Bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu katika fasahatul kalima, na sehemu ya nne inasema alkarahatu fi sam'i. Maana yake ni yale maneno ambayo masikio yanapata tabu kuyasikiliza, maneno ambayo inawezekana sio matusi, lakini namna ya matamshi yake tu ni pale ambapo yanapokuwa maneno wahshia. Tukisema maneno wahshiyatan, maana yake ni yale maneno yaliyotoka nje ya kanuni, ima kanuni za kilugha, ima kanuni za kibinadamu, maneno ambayo yanakataana na tabia. Tabia inasema kitu kingine na hilo neno linakuwa kitu kingine. Lakini kadhalika watambu anhu kama yambu an istimai alaswati almunkira, na inajitengeneza katika masikio ya watu hiyo lugha kama jinsi ambavyo inavyojitengeneza katika masikio sauti ambayo inayokera, kama vile neno naitwa jirisha, hili ni neno linakera. Hii ndiyo nini? Ndiyo alkarahatu fi sam'i, maana yake ni neno ambalo linachukiza wapi? Masikioni. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Jawahirul Balagha, kilichoandikwa na bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa yetu katika fasahatul kalima, kwa maana fasaha ya neno biiznillah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu ya nne inasema alkarahatu fi sam'i, maana yake ni yale maneno ambayo masikio yanapata tabu kuyasikiliza, matusi matusi na maneno ya ovyo ovyo, maneno ambayo inawezekana sio matusi, lakini namna ya matamshi yake tu yakawa yana Yanaleta shida, yanafanya masikio yashindwe kusikia vizuri kwa kusikia neno la namna hiyo. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Alkarahatu fi sam'i ni ile karaha katika kuyasikiliza hayo maneno. Nini maana yake? Tunasema kaunul kalimati wahshiyatan taannafaha tibau wa tamujjuha asma'u. Tunakwenda sawa? Wataalamu wa balagha, leo mtanuia radhi, sauti yangu sio nzuri na nina kidonda kidogo hapa katika ulimi, kwa hiyo unaweza ukaona baadhi ya herufi sizipati vizuri, ni kwa sababu nakimbia kimbia kidogo maumivu. Kwa hiyo inshallah unaweza ukaniona pia na mimi sio fasaha leo kama ilivyo tunasoma fasahatul kalima. Sasa tumeona pia katika aibu za fasaha alkarahatu fi sam'i. Kwa hiyo pia na mimi leo utaona hivyo hivyo nakosa ufasaha vile vile, tusameheane. Tunakwenda sawa? Wanasema wataalamu wa balagha, kaunul kalimati wahshiyatan ni pale ambapo yanapokuwa maneno wahshia. Tukisema maneno wahshiyatan, maana yake ni yale maneno yaliyotoka nje ya kanuni au tabia maalum katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wahshia ni maneno yaliyotoka nje ya kanuni, ima kanuni za kilugha, ima kanuni za kibinadamu, ima kanuni za kutambua au kujua hilo neno limekuja hapa kwa maana ipi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Ndio wahshia. Tanafaha tibau, maneno ambayo yanakataana na tabia. Tabia inasema kitu kingine na hilo neno linakuwa kitu kingine. Yapo maneno ukiyasikia unaona unapata ukakasi kidogo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kule kwetu kulikuwa kuna bibi mmoja ana jina hilo, siwezi kulitaja, lakini ndio jina lake, ila sasa ni alkarahatu fi sam'i, inakera kusikiliza lile jina. Hatari sana, hatari kubwa. Lakini watamujuha alasma'u, lakini kadhalika vile vile inafanya masikio yatengeneze mawimbi fulani fulani. Siku moja mimi nilikuwa nimekaa na bi mkubwa marehemu mama yangu, tumekaa mahala, akapita mtu mmoja alikuwa anaitwa Jaji. Huyo jaji alikuwa hatari sana. Yaani ukiwa umekaa na mtu ambaye mnaheshimiana, ukimwona yule anakuja, unaanza sema subhanallah, huyu mtu leo hapa itakuwaje? Sasa akafika pale akanitolea macho, alafu akatamka neno moja, nikajifanya kama sijasikia vile, alafu akarudia tena, nikapotezea kama sijasikia, akarudia tena mbele ya bi mkubwa. Kaona huyu mtu namna gani huyu? Sasa kuna maneno yanaitwa karatu fisami. Kuna maneno hatari sana kuyasikia, analeta shida, bora yapite tu ende zake. Tunakwenda sawa? Ni maneno wahshia ambayo yametoka katika kanuni za yani katika kanuni, ima kanuni za kibinadamu, ima kanuni za kilugha, ima kanuni za kuwa neno hilo linatambulika maana yake kwa haraka na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Haya, watamujuha alasma'u, na masikio yanatengeneza mawimbi kwa kusikia lile neno. Ya anasema hivi, nimemsikia huyu kweli? Huyu ndio nilomsikia kweli? Inakuwa sio. Kuna mtu alishashushwa juu ya bati, we kaitwa, we afu akapewa neno moja gumu kidogo, shuka hapo. Sasa hii ni hatari. Lakini kadhalika watambu anhu kama yambu an simai alaswati almunkira, na inajitengeneza katika masikio ya watu hiyo lugha kama jinsi ambavyo inavyojitengeneza katika masikio sauti ambayo inayokera. Yani hilo jina au hilo neno likitamkwa, basi linajitengeneza katika sikio la mwanadamu kama vile ukisikia sauti inayokera. Kwa mfano, kuna sauti ya alhimar, punda. Punda unamsikia sauti yake akilia, ile sauti inapendeza? Sasa ni sauti mbaya, haipendezi, inachukiza, inakera, ndio maana yake. Basi yapo maneno na yenyewe yako hivyo hivyo, ukisikia nayo yanakera. Kaljirisha, kama vile neno naitwa jirisha. Jirisha, jirisha, sawa. Hili ni neno linakera, ni neno ambalo linafanyaje? Linakera masikioni. Jirisha, jirisha, jirisha. Umesikia hilo neno lilivyokaa?
Halifai, linakera. Lakini neno limesemwa fi qauli Abi Tayyib, likielezewa katika kauli ya bwana mkubwa anaitwa Abu Tayyib. Huyu Abu Tayyib ni nani? Ni bwana mkubwa Almutanabbi, ni fundi katika ilmu ya balagha, ni fundi katika ilmu ya lugha. Huyu bwana mkubwa yeye alikuwa yamdahu saifa daula, akimsifia mtawala wa nchi, akatumia neno jirisha, sawa. Akasema mubarakul ismi agharru laqabi karimul jirisha sharifu annasabi. Semeni la ilaha illa Allah. Ona watu wanavyojua kucheza na lugha, na akiamua kupoteza katika lugha anakupoteza, unapotea, alafu wewe unakurupuka na Kiarabu chako cha jadidu hicho, unataka kuanza kukosoa watu wakubwa wenye fani za namna hii. Hii ni hatari ujue. Anasema bwana mkubwa mubarakul ismi, huyu bwana jina lake limefanyaje? Limebarikiwa. Tena agharru laqabi, lakini mwenye lakabu ambayo bila shaka inayoonewa wivu. Tunakwenda sawa? Yani lakabu ni ile AKA, yani anakuwa na jina lake na ana AKA fulani. Tunakwenda sawa? Sasa ile AKA ndio al-laqab, agharru laqabi, mwenye AKA ambayo inayoonewa wivu. Bwana mkubwa Almutanabbi anamsifia nani? Saifu Daula, kwa maana mtawala wa nchi, anamsifia katika bana, jina lako zuri sana, na hata ile AKA yako pia watu wanaionea wivu katika hali ya namna, watu wanajua kusifu bwana, hatari. Lakini kadhalika karimul jirisha, karimul jirisha, lakini kadhalika wewe pia ni mkarimu wa nafsi. Jirisha inatafsirika kama nafsi Lakini neno gharibu ni neno ambalo karahatu fi sami, halipendezi kusikika, sawa. Lakini hapa yeye kalitumia kwa maana ya nafsi, karimu aljirisha, kwa maana mwenye nafsi safi, sharifu nasabi, lakini na nasaba yako pia ni ya kitukufu. Mtu anasifiwa huyo, mtu anataka lake hapo lazima asifie. Akishasifia basi mambo yake yanakwenda. Tunakwenda sawa? Ndo hapa kwenye usemi unasema mtumikie kafiri upate nini? Mradi wako, ndio maana yake. Kitokea mahala unashajua huyu mtu ni Mr. Misifa huyu, ili nipate mambo yangu nimsifie. Wewe msifie tu, sitaki kuleta mbwembwe. Mimi simsifiagi mtu, wewe utakuwa mpumbavu. Lazima uende sawa sawa kutokana na mtu namna, msifie tu, si ndio anataka? Wewe si una lako unataka, msifie upate jambo lako. Shida ni nini? Tunakwenda sawa? Ndio bwana mkubwa anasema mubarakul ismi agharru laqabi karimul jirisha sharifu nasabi. Sawa? Anasema huyu bwana jina lake limebarikiwa, lakini AKA yake vile vile inaonewa wivu, alafu ni mkarimu wa nafsi na ni mtukufu katika nasaba yake. Nasaba yake yote ni ya watu watukufu watukufu. Bwana mkubwa akafurahi, katoa zawadi. Tunakwenda vizuri eh? Hapa neno tunalisoma neno hili aljirisha, ambayo tunasema hili ni neno ambalo linachukiza masikioni, kwa sababu kuna maneno ukitaka kuyatafsiri kwa maana utapata tabu sana, utapata shida sana, alafu unaweza ukapata ukakasi katika kuyatamka au kuyasikiliza hayo maneno. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hii ndiyo nini? Ndiyo alkarahatu fi sam'i, maana yake ni neno ambalo linachukiza wapi? Masikioni, katika hali ya aina moja au nyingine. Baada ya kumaliza somo letu hili, inshallah siku ya kesho ndio ile ukisikia sasa tunaanza pale penyewe penye mshono ndo hapo. Inshallah biiznillah tutaanza tathbiki yake hapa. Tutahitaji kufanya mtihani kwa wanafunzi mliokuwa hapa na hata wanaotufuatilia mtandaoni. Tunataka tuone mitihani, wanafunzi mnaelewa au tunakwenda kwenda tu mradi tunajiendea endea? Tunataka tuweze kuyaona hayo. Tutaanza tathbiq ambayo itakwenda kutuonyesha majambo haya tuliyosoma yote, kanuni zote toka mwanzo mpaka tulipofikia, tumeelewa nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Jawahirul Balagha kilichoandikwa na bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Lakini wale wazee wa PDF kitafute katika PDF zako huko utakipata, lakini hata madukani pia vinapatikana kwa wingi kabisa. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.